Kwa watu waliookoka, na wengi wanakimbia, wanaogopa kufundisha somo hili kwa sababu ya masilahi, kwamba utakapofundisha somo hili mchungaji, watu wataondoka, na wakiondoka maana yake mafungu ya 10 yameondoka. Ili fungu la 10 liendelee kuwepo, mchungaji wa mshahara inabidi akubaliane na uvundo. Anakubaliana na uvundo kwa sababu ya hofu. Hofu kwamba mapato yatapungua. Kwa hiyo bora wale kondoo wa Bwana wachache, bora waonewe kimaadili, wanyanyasike kisaikolojia kwa sababu ya tabia ya wachache ambao wameamua kumkaidi Mungu. Alafu watoto wa Mungu wengine ambao wamemaanisha kumcha Mungu waendelee kuumia kwa sababu ya uvundo na ushetani wa wachache. Siku hizi sio wachache, uvundo na ushetani ni wengi, wamtafutao Bwana kwa moyo safi ni wachache. Kwa hiyo wale wengi wanao papaswa papaswa na mchungaji mwovu, mchungaji wa mshahara, wanawatesa walio wachache wamtafutao Bwana kwa moyo wa kweli. Ninashughulikia somo nyeti hapa na nitatumia kweli kuu ya Biblia, kweli ya Biblia, lakini na historia pia, ili nisaidie kufundisha somo hili vizuri. Na huu ni ujumbe kwa wachungaji na maaskofu wa makanisa ya wokovu ambao wamedumu kuwa waoga kukemea na kufundisha somo linalohusu mavazi. Nashughulikia somo la mavazi, the doctrine of clothing, the doctrine of garments, the doctrine of attires. Lazima nimnyoshee Yesu kanisa lake.
Amen.
Na wachungaji waoga wanaowapotosha watu na kuwatesa wale wachache ndani ya makanisa, wachache waliookoka wanateseka. Ni wakati wa wachungaji kurudi msalabani, watubu, waokoke, wabatizwe kwa maji mengi na wajae Roho Mtakatifu, wajifunze Biblia upya, ndio waje kulea kondoo wa Bwana.
Amen. Amen.
Lazima nimnyoshee Bwana kanisa lake duniani kote.
Amen.
Mavazi. Kila mmoja sema mavazi. Sema mavazi. Umesema vizuri. Naanza kwenda sasa, na nitapita kwenye kiatu cha kila mtu, kila mchungaji, kila mlokole popote ulipo duniani. Mavazi ni nini? Nianzie hapo kwanza. Mavazi ni kitu ambacho kinawekwa juu ya mwili wa mwanadamu ili moja, kuficha uchi, ili mbili, kumkinga mwanadamu na hatari mbalimbali kwenye mazingira yanayomzunguka. Tatu, ili kumtofautisha mwanadamu wa kike na mwanadamu wa kiume. Mavazi ni kazi yake hiyo. Nne, ili kuweka utambulisho kwenye jamii. Na tano, kitu kinachowekwa juu ya mwili wa mwanadamu, kazi yake nyingine, ili kiitwe vazi, kazi yake nyingine ni ili kiweze kutumika kwenye shughuli za kiroho. Mavazi ni kitu ambacho huwekwa juu ya mwili wa mwanadamu kwa kusudi la kuficha uchi, kumkinga na hatari za mazingira, kumtofautisha mtu mke na mtu mume, kumtambulisha katika jamii, lakini pia ili itumike kwenye shughuli za kiroho. Mungu ndiye mwanzilishi wa mavazi. Ukimchukua mwanadamu, ana historia katika pande kuu mbili. Mwanadamu ana historia upande wa kabla ya uasi na upande wa baada ya uasi. Ukiangalia mwanadamu kabla ya uasi alikuwa na mavazi, na mavazi yale yalikuwa ni original, yaani asili yake ilikuwa ni Mungu mwenyewe. Mungu alimvika Adamu na Hawa mavazi ya utukufu, vazi la uwepo wake. Kwa hiyo hata kabla Hawajatenda dhambi na kushituka na kuona kwamba tuko uchi, walikuwa na vazi, na yale mavazi ni mavazi ya utukufu wa Mungu, ni vazi la uwepo wa Mungu mtakatifu. Na wana mito ya uzima na wanaonielewa duniani kote wakasema amen. Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 7. Tunasoma mstari ule wa 7. Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo, wakajifanyia nguo. Kwa hiyo hawakuwa na uchi kabla ya kumkosea Mungu na kulila lile tunda waliloambiwa msile. Hawakuwa uchi kwa sababu gani? Original kabisa, awali ya yote Mungu alipomuumba Adam na baadaye baada ya miaka kadhaa akamuumba Hawa, alikuwa amewatengenezea vazi special, vazi maalumu ambalo vazi hilo ni utukufu wa Mungu, ni utakatifu wa Mungu, ni uwepo wa Mungu. Ule uwepo wa Mungu ndio vazi. Walipotenda dhambi, uwepo wa Mungu ukaondoka, utukufu wa Mungu ukawaacha, wakajikuta, ndio macho yao yakafumbuliwa, ndio wanashtuka eti baadaye kwamba tuko uchi, kuna kitu kimetokea. Ukitenda dhambi kinafuatia uchi. Uchi maana yake aibu, maana yake viungo vya uzazi, viungo vya mwili vya siri vinakuwa wazi. Na yeyote anayeenda uchi, yeyote anayetembea uchi, mwanamke au mwanaume ambaye ananing'iniza viungo vyake vya uzazi na viungo vya siri waziwazi uchi, anavijali sana, yani ananunua nguo ambayo inahamasisha kuacha eneo la siri liwe wazi zaidi. Huyo ni dalili ya kwanza kwamba ana matatizo ndani ya roho yake. Kuna ugonjwa wa dhambi ndani ya roho. Kwa hiyo kuwa uchi ni matokeo tu. Kupenda kuwa uchi ni matokeo. Yani being naked is a reflection of the spiritual death. Nieleweke na ulimwengu mzima. Mchungaji, mama mchungaji, watoto wa mchungaji, askofu, watoto wa askofu, wanakwaya, waimba, haijalishi hata kama we ni maarufu vipi. Uchi, uchi, Mungu anachukia uchi. Ndio maana Mwanzo sura ya 3 hiyo hiyo mstari wa 21, Bwana Mungu huyu, Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa nini Mungu achukue muda, atumie nafasi na nguvu, aache mambo mengine, aanze kuua mnyama, achinje mnyama, amchune, atoe ngozi, alafu aisuke, aifume, aishone, litokee vazi, alafu akamvike Adamu? Kwanza amvike Hawa, baadaye amvike Adamu. Kwa nini Mungu afanye hiyo? Maana yake uchi uchi Mungu anachukia. Mpaka Mungu anaacha, anaanza kufanya kazi ya kumvalisha mtu nguo. Maana yake uchi ni matatizo. Maana yake uchi ni ishara mbaya. Uchi ni ishara kwamba mtu moyoni kabunguliwa. Maana yake ni mnafiki. Hata kama ni mchungaji ni mnafiki, lakini maisha yake yana dhambi, mfuatilie. Yeyote anayetembea uchi uchi mfuatilie. Ana historia chafu, ana historia mbaya, ana historia ya dhambi ndani yake. Tayari kuna harufu, ana maharufu ya dhambi. Yaani kukaa uchi uchi ni moja ya tokeo. Yaani kuwa uchi uchi na nguo za uchi za kiasarahara, mtu anavaa nguo hobela hobela, yani nguo zake akivaa anavaa hobela hobela, hajijali. Ni ishara na ni ishara mojawapo kwamba kuna shida kwenye maisha ya rohoni. Nipate amina hapo. Nipate amina zaidi ya hiyo. Alafu zaidi ya hiyo pia. Mungu ndiye ameanzisha mavazi tokea mwanzo kabla mwanadamu hajaasi. Na alipoasi bado alirudi akatatua tatizo baya la kuwa uchi. Akawaambia mnavaa mavazi, mnajishonea majani, jua likiwaka yananyauka yanapukutika. Uchi tunaanza kuona tena, tunaanza kuona maungo yenu ya uzazi. Mwanadamu mnajifanyia mnavyotaka nyinyi. Mimi nilivyotengenezea vazi langu lilikuwa ni vazi kwa design yangu mimi. Vazi la awali kabla hamjanitenda dhambi ni la kwangu. Nilidesign mimi. Lengo ni kwamba uchi wenu usionekane Kabisa. Na nyie mmejidisainia, mkaanza kujitengenezea fashion zenu, mkatafuta matirio yenu na mishono yenu, matirio majani na mishono yenu, mkaning'iniza majani kwenye viuno vyenu, mkidhania mtajifunika uchi kwa aina yenu na design yenu ya mavazi. Hapana, ikikauka inapukutika, uchi tena kama kawaida unaonekana. Nitawafanyia mavazi. Akashuka mwenyewe, akachinja mnyama, akachukua ngozi, akatengeneza vazi, akawavika. Biblia inasema akawavika. Na Mungu akimvika mtu anamvika kiasi kwamba uchi wake haonekani kabisa. Naeleweka hapa? Mungu ndiye mwanzilishi wa mavazi kabla ya anguko, na hata baada ya anguko akawa uchi, Mungu akarudi akawarekebisha, akasema mmejitafutia staili zenu wenyewe, mishono yenu wenyewe na matirio zenu wenyewe. Kama leo tu wanadamu hawavai kama Mungu anavyosema kwenye neno lake. Alafu wachungaji wengine wajinga hawaongei kuhusu hiki, hawakemei. Nimesema kwa sababu yule mama yule ni mfanyabiashara mkubwa, anavaa kijinga jinga kanisani pale, unaogopa kumkemea siondoke ili mafungu yabakie bakie, kwa sababu yule mwanafunzi unamuogopa, akigraduate anapata kazi, maana yake akipata kazi maana yake fungu la 10 limepatikana. Unaogopa kumrekebisha kwa sababu anafanya kazi, ni waziri kanisani kwako, kwa sababu ni mbunge na anasali kwako, anavaa anavyojua yeye, umkemei. Unaogopa kwa sababu ya ubunge wake, kwa sababu ni mke wa mkubwa wa serikali nchi hii. Hakuna kitu kama hicho. Ikifika sehemu ya kuhubiri injili, unahubiri iliyonyooka, hata kama ni mbele ya rais, hata kama mbele ya waziri, mbele ya mbunge, mbele ya diwani, mbele ya mwenyekiti wa mtaa na mbele ya yeyote. Injili ya Yesu haichanganyi, yeyote apate injili iliyokamilika. Sema amina. Hebu sema mavazi. Leo tunashughulikia somo la mavazi, fundisho kuhusu mavazi. Tangu Mungu atengeneze vazi la ngozi, akamvika Adamu na akamvika Hawa kwenye bustani ya Eden. Alafu baada ya pale alipowavika, waliendelea katika hali ya kuvikwa. Hakukuwa na kukiuka. Ni kweli kuna wakati Nuhu akafanya kosa moja la kiufundi. Akalewa pombe. Alipolewa pombe akalala chali. Alafu akakukuruka. Matokeo yake katika ulevi na kuanguka ikamwacha uchi. Pombe ni mbaya, inakupeleka macho yanakuwa mekundu. Ukinywa pombe unakuwa mwenye kelele, unampigia kelele mke wako, unapigia kelele watoto. Pombe ni mbaya. Ukinywa pombe unaanza kupiga mateke sufuria, unamwamsha mke wako kwa kumkojolea kupitia dirishani. Pombe ni mbaya. Anayekunywa pombe matusi ni ya kwake, anatukana matusi ya ajabu. Alafu kesho pombe ikisha anaanza kupita kwa kila mtu kumwambia naomba unisamehe, ilikuwa ni pombe tu, haikuwa akili yangu, haikunisamehe, ilikuwa ni pombe, sio akili yangu. Anajinyea mtu mzima na kujikojolea kwa sababu ya pombe. Pombe ni mbaya, pombe ni roho chafu, pombe ni kitu kibovu kibaya. Nani apigae kelele? Nani amkae? Nani apigae kelele? Nani ambaye ana maneno mengi mabaya, matusi? Nani mgomvi? Nani mwenye macho mekundu? Ni yule anayeamka asubuhi na mapema anakimbilia kileo. Piga moto pombe kwa jina la Yesu. Akalewa pombe Nuhu. Alipolewa pombe ile akaanguka, akajikuta matokeo ya kulewa, akajikuta uchi. Alipokuwa uchi, mtoto wake mmoja mdogo Hamu akaenda katika kupita, akakuta mzee chali, alafu na filimbi na kengele zake ziko wazi, akauona uchi wa baba yake. Ni kosa la pili hiyo. Kwa hiyo baba kwa kulewa akamsababishia mtoto akosee kuona uchi wake, na matokeo ya baba kulewa na kukaa uchi, mtoto yule akalaaniwa, mjukuu wake. Mjukuu wa Hamu anaitwa Kanani akalaaniwa. Kanani asingelaaniwa kama yule mzee asingekunywa pombe, kama yule mzee asingekaa uchi. Matokeo ya Kanani kulaaniwa ni kwa sababu ya mzee kuwa uchi. Kukaa uchi ni mbaya, inaleta laana kwenye familia. Anayekaa uchi analeta laana kwenye jamii hiyo wanaomkumbatia, analeta laana kwenye serikali. Na global warming sio matokeo ya miti kutoleta mvua. Global warming ni sababu ya watu kwenda uchi, ni watu kumwacha Mungu. Watu wanapomwacha Mungu ndio inatokea global warming. Kwa maana ya Kiswahili chake global warming ni nini? Hata mngetafuta maneno mazuri ya kudefine global warming kwamba sijui mabadiliko ya tabia nchi.
Hapana, mabadiliko ya tabia nchi mmeipa jina nyinyi, na ni kweli nchi imebadilika, maadili ya nchi yamebadilika, heshima ya nchi imemomonyoka, hakuna huruma tena, watu wanakuwa kama bora wanyama wa mwituni, kwa sababu kuna mabadiliko ya tabia nchi. Na sababu ya mabadiliko ya tabia nchi sio miti imekatwa, sio wachoma mkaa, hapana. Sababu ya mabadiliko ya tabia nchi ni wanadamu kumwasi Mungu. Wanaenda uchi, wanalaani ardhi, uchi wao na laani ardhi, laana kwenye malango ya miji yao, laana kwenye ofisi za serikali, laana kwenye makanisa, laana mitaani, laana stendi. Wanaovaa uchi wako kila sehemu. Ni laana kuanzia madhabahuni, laana mpaka kwa washirika, kwa sababu ya waendao uchi. Piga moto wa maangamizi hiyo roho chafu ya uchi kwa jina la Yesu. Nuhu akaenda uchi, ikasababisha matatizo kwa asiyehusika. Mjukuu Kanaani akalaaniwa na isingemuhusu laana kwa sababu ya uchi. Na ule uchi ulikuwa ni zao la kulewa pombe. Unaweza ukaona jinsi ilivyo ni hatari. Sasa baada ya pale, lakini kiujumla kabisa, tokea Mungu atengeneze vazi la ngozi ya mnyama na kumvika Adamu na kumvika Hawa, walikaa katika hali ya kujisitiri kwa mavazi yaliyotengenezwa baada ya anguko, wakajisitiri. Kiujumla walibakia hivyo hadi karne ya 19. Namaanisha kwa miaka zaidi ya 6,000 tokea Adamu ameumbwa mpaka sasa, ilienda hali ilikuwa ni nzuri. Tangia Adamu ameumbwa hadi karne ya 19, namaanisha hivyo, hali ya uchi uchi. Mko wazee wetu hapa, mlivyokuwa vijana wadogo na watoto, mnaona, mnakumbuka wazazi wenu walivyokuwa wanavaa. Ujinga wa sasa hivi haukuwepo. Watu wazima wako hapa, mko mzee nani uko hapa, uko mzee mama mko hapa, watu wazima mko hapa, mnajua wazazi wenu wakati mnakuzwa walikuwa wanavaa kwa sitara. Bibi yako alivaa vizuri, mama yako alivaa vizuri, na kulikuwa na heshima na nidhamu. Mwanaume unamjua ni mwanaume kwa sababu ya alivyovaa, na mwanamke ni mwanamke kwa sababu alivyovaa. Sio sasa hivi. Sasa hivi ni hobela hobela holela holela. Sasa hivi kila kitu ni hovyo hovyo kwa sababu ya ushetani. Na ndio maana ardhi imelaaniwa na nchi imelaaniwa. Mabadiliko ya tabia nchi ni matokeo ya dhambi za mwanadamu kuongezeka, na hakuna wanaokemea, hamna anayekemea. Niko kukemea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema nakemea kwa jina la Yesu. Nazungumzia mavazi, sema mavazi. Tuko hapo leo, lazima tutatue tatizo. Tatizo ambalo wanakimbia maaskofu kuliongelea. Askofu anaambiwa vipi watoto wako wanavaa vibaya, washirika wako wanavaa vibaya. Anasema mimi sihubiri mavazi. Usipohubiri mavazi unahubiri nini? Wakati Mungu amehubiri mavazi na akatengeneza mavazi na akafanya kazi ya kumfunika Adamu na Hawa uchi wao akawavika. Wewe ni nani usiyehubiri kuhusu mavazi? Umetoka wapi? Nani kakutuma? Misheni yako ni ipi? Kusudi lako maalum ni lipi wewe? Kama sio mjumbe wa kuzimu. Jambo liko ndani ya Biblia unalikwepa kufundisha, unatumia maandiko yapi? Karne ya 19 mabadiliko yakaanza. Nataka nikwambie, nimesema nitatumia kweli takatifu ya Biblia kukufundisha somo hili. Mbili, nitatumia historia. Nitatumia historia. I will use the biblical truth, both the biblical truth and the facts of the history, the history facts. Natumia historia na Biblia kwa pamoja ni kuonesha kwamba hili jambo ni kweli na hili jambo ni hatari na linamkera Mungu kweli kweli. Lazima watu waokoke, wamgeukie Yesu, wabatizwe kwa maji mengi, wazamishwe ndani kabisa sakafuni, alafu wakiibuka wajae Roho, wakijaa Roho wakae chini wafundishwe Biblia takatifu kabla hawajaenda kulea kondoo wa Bwana. Nasema amina. Karne ya 19 kukatokea harakati. Nataka niende kwenye upande wa historia kwanza. Niende historia alafu nakuja ni Biblia. Likatokea vuguvugu la harakati za wanawake kudai haki sawa na wanaume. Hiyo harakati iliitwa feminism movement.
Feminism movement, na ilianzia ughaibuni Marekani. Vuguvugu la wanawake kudai haki sawa na wanaume. Feminism movement karne ya 19. Shetani aliyemwingia nyoka bustanini, halafu nyoka akamdanganya mwanamke na mwanamke akamwangusha mwanaume. Ndio shetani yule yule aliyeingia wanawake karne ya 19, wakaanzisha vuguvugu la wanawake kudai haki sawa na wanaume. Na kwa sababu hiyo wanaume wamekuwa displaced. Wanaume wameondolewa kwenye nafasi yao, mavazi yao wamenyang'anywa, majukumu yao wamenyang'anywa, na kila kitu chao kimenyang'anywa. Wanawake wamechukua. Sasa ndio shida imeanzia hapo, vuguvugu la harakati za wanawake kudai wafanane na wanaume. Wakaacha mavazi ya sketi na magauni na mavazi yale ya kufunika na viungo vyao vya uzazi. Wanawake wakaacha, wakaenda, wakaanza kuvaa bloomers, wakaanza kuvaa bloomer. Nitakwambia maana ya bloomer baadaye. Lakini wakaenda wakaanza kuvaa suruali, kwa maana ya kwamba ile bloomer wakaichakachua zaidi sana ikabakia. Kwa hiyo wakavaa suruali. Baadaye suruali zile pana pana wakaziacha, wakaanza kuvaa suruali za kubana, skinny pants. Wakaenda. Baadaye wanawake wakapiga maendeleo ya ujinga na ushetani na ukaidi. Wakaenda mbele zaidi, wakaanza kuvaa kaputura. Wakaanza kuvaa, mpaka leo wako wanaovaa kaputura. Kaputura fupi, yani ni kaputura kweli kweli, ni kaputura ambayo yenyewe ni mini kaputura, yani ni mini short, kwa sababu mini skirt waliona haijakaa vizuri, wakaibana, wakachukua kaputura inayoshikilia na ni fupi zaidi. Wakaenda wakaacha, wakaanza kuvaa sio kaputura, wanavaa bikini, kwa maana ya chupi kamba kamba. Wanavaa zile chupi kamba kamba, zile bikini, na wanatembea nazo barabarani, hawana haya. Wameenda sasa, wako wanaokwenda uchi wa mnyama wazi kabisa. Sema kwa jina la Yesu, napiga shetani anayesimamia idara ya uchi uchi kwa wanadamu. Shughulikia, piga sasa, angamiza, piga kabisa, piga, shughulikia, vunja mashetani ya uchi uchi. Na kabili kazi yenu, wajumbe wenu, hilo chimbuko, huo msingi, huo msingi wa kuwaweka wanawake wetu waishi maisha ya kujiaibisha, maisha ya kujiaibisha. Na piga hiyo shetani ulimwenguni kote, kwenye makanisa, madhabahuni, napiga kwenye viti vya washirika, napiga hiyo shetani ya kufanya wanawake wajidhalilishe, maisha dhalili ya kwenda uchi wa mnyama, kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nitarudi tena kwenye historia, niruhusu niende kwenye Biblia. Biblia ina maandiko, ina mistari mingi inayozungumzia mavazi na aina mbalimbali za mavazi. Biblia haijanyamaza kimya. Kuna mavazi ya kitoto Biblia imeongelea, ikatofautisha mavazi ya kitoto. Biblia imezungumzia aina ya mavazi ya wanawake. Biblia inatambua kuna mavazi maalum tu kwa wanawake tu. Biblia inazungumzia aina ya mavazi ya wanaume tu, mavazi ya wanaume tu. Biblia inazungumzia aina ya mavazi ya wafalme. Wafalme wana aina yao ya mavazi ya kiheshima kwa sababu ya nafasi ya kifalme. Biblia imezungumzia mavazi ya makuhani. Kuhani sio mtu hobela hobela holela, lazima akae kwa nidhamu na heshima, yeye na nyumba yake. Kuna mavazi ya gerezani. Biblia imezungumzia kuna aina ya mavazi ya gerezani. Biblia imezungumzia aina ya mavazi ya sifa njema. Kwa maana hiyo kuna mavazi yenye sifa mbaya. Biblia inasema kuna mavazi yenye sifa njema. Kwa ikisema mavazi ya sifa njema, maana yake kuna mavazi ya sifa mbaya. Mavazi inazungumzia aina ya mavazi ya makahaba, mavazi ya kikahaba. Biblia imezungumzia kuna aina ya mavazi ya kikahaba, lakini kuna mavazi, aina ya mavazi ya chuma. Yako mavazi ya chuma Biblia imeongelea, na kuna aina ya mavazi mengi mengi mengi. Nini kazi ya mavazi? Kwa Mavazi. Kwa nini binadamu avae mavazi? Kazi ya mavazi ni nini? Moja, kazi ya mavazi ni kufunika uchi na aibu ya uchi wa mwanadamu. Mbili, kazi ya mavazi ni kumtofautisha binadamu wa kiume na binadamu wa kike. Kazi ya mavazi namba 3 ni kumtambulisha, ni utambulisho kwenye jamii, ni utambulisho kijamii, kwamba jamii ya wanadamu lazima tutambuane, na mavazi ni moja ya nyenzo ya kutusaidia kutambuana kwamba huyu ni wa kike, huyu ni wa kiume, huyu ni mfalme, huyu ni mchungaji kwa sababu ya mavazi yake, huyu ni sheha ya msikitini kwa sababu ya mavazi yake, huyu hapa ni kiongozi wa kiroho wa Kibudha anayetumia kitabu chao Pali Tipitaka, lakini huyu hapa ni shehe anayetumia Koran kwa sababu alivyovaa. Huyu ni wa imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni wa imani ya Kibudha, huyu ni Masai, huyu ni Msukuma, huyu ni Msonjo. Utajua tunatambuana. Mavazi ilikuwa ni nyepesi kutambuana. Utambulisho kwenye jamii. Sababu ya nne ya mavazi na kazi ya nne ya mavazi ni ili kumkinga mwanadamu dhidi ya madhara yatokanayo na mazingira, madhara ya kimazingira, joto kali au baridi kali, wadudu au magonjwa. Ndio maana tofauti ipo. Utamjua huyu ni pilot wa ndege, rubani, kwa sababu ya aina ya mavazi yake inamtambulisha. Utajua huyu ni medical doctor kwa sababu ya aina ya mavazi yake. Utajua huyu ni mstahiki meya kwa sababu ya aina ya mavazi ya meya. Utamjua huyu ni mwanajeshi wa jeshi la wananchi wa Tanzania kwa sababu ya aina ya mavazi ya kiheshima walionayo. Utajua kabisa kwamba huyu hapa amevaa ili aendeshe pikipiki. Kuna mavazi rasmi ya mwendesha pikipiki. Utajua kabisa huyu hapa ni daktari mpasuaji, ni surgeon, kwa sababu ya aina ya mavazi ya daktari wa upasuaji wanayovaa. Utajua ni nesi huyu kwa sababu ya aina ya mavazi manesi wanavaa. Utajua huyu ni askari wa usalama barabarani, ni traffic, kwa sababu ya aina yao maalum ya mavazi. Mavazi yanatutambulisha kwenye jamii zetu. Sema amina tena iliyotukuka. Namba 5, kazi ya mavazi. Mavazi hutumika kuendesha shughuli za kiroho, ibada pamoja na shughuli za kiroho za kiimani, kama mashehe misikitini, wachungaji makanisani, mapadri kwenye majengo yao ya ibada, na wachawi pia, na waganga wa kienyeji kwenye madhabahu za mashetani wao. Na wanavyoendesha lazima wavae mambo maalum, mavazi maalum ili waweze kuloga. Aendeshe shughuli ya kiroho ya kuloga, aendeshe shughuli ya roho ya kiuganga wa kienyeji, lazima awe na mavazi maalum ya kuendeshea ibada ya kichawi hiyo. Nikupe maandiko kuhusu mavazi ndani ya Biblia. Luka sura ya 2 mstari wa 12 inasema, na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Ishara, mavazi yanatupa kiashiria. Yaani utakuta watoto wengine, lakini utakayemkuta amevikwa mavazi ya kitoto ndiye.
Luka 7:25, lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo? Jueni watu wenye mavazi ya utukufu. Mavazi ya utukufu. Umeona aina hiyo? Mavazi ya utukufu, wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme. Nahumu 3:5, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitakufunua marinda yako mbele ya uso wako, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako na falme aibu yako. Mungu amechukia watu, amemuudhi, akasema nitakuja, tazama nitainua marinda ya sketi yako juu ili watu waone uchi wako. Mungu ameamua, amesema nitakuadhibu kwa adhabu ya mtindo huo. Ufunuo 3:18, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane. Aibu upate mavazi, aibu ya uchi wako isionekane. Mungu anasema huyo, nitakupa mavazi, nakupa shauri uje kwangu nikupe mavazi, aibu ya uchi wako isionekane, nikupe na dawa ya macho ujipake macho yako upate kuona. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 15, tazama naja kama mwizi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Biblia. Mwanzo 37:34. Mwanzo 37:34, Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni, akamlilia mwanawe siku nyingi. Maana yake hili ni vazi la maombolezo, gunia. Kutoka 28:2, Kutoka 28:2, nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu. Kama kuna mavazi matakatifu, kuna mavazi ya dhambi, mavazi yasababishayo dhambi. Kama kuna mavazi matakatifu yanayotengeneza atmosphere, yani unavaa vazi linatengeneza hali ya hewa ya utakatifu. Kuna mavazi ambayo aliyevaa akija anatengeneza hali ya hewa ya uzinzi na usherati. Kutoka 28:4, na mavazi watakayo yafanya ni haya. Mungu anatoa maagizo Kutoka 28:4, na mavazi watakayo yafanya wasijifanyie kama Adamu na Hawa walivyojiamulia kujifanyia mavazi ya aina yao. Na mavazi watakayo yafanya ni haya: kifuko cha kifuani na ivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi. Nao watawafanyia Haruni nduguyo na wanawe mavazi matakatifu. Watawafanyia Haruni na nduguyo na wanawe mavazi matakatifu. Kuna mavazi ambayo hayasababishi utakatifu. Mavazi matakatifu ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Kumbukumbu la Torati 22:5. Kumbukumbu la Torati 22:5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kumbukumbu 22:12. Ujifanyie vishada katika pembe nne za mavazi yako kujifunika. Jifanyie vishada katika pembe nne za mavazi yako kujifunika. Kazi ya vazi ni kujifunika. Usijifunue. Anayejifunua ni ushetani. Samueli wa kwanza 17:38. Samueli wa kwanza 17:38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita. Kumbe kuna mavazi ya vita. Wafalme wa kwanza 22:34. Wafalme wa kwanza 22:34.
Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha. Ilikuwa ni wakati wa vita, kwenye vita. Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kumbe kuna mavazi ya chuma. Akapiga kwa kubahatisha kwenye kiungio, kwenye kile kiungio kile cha vazi la chuma, mshale ukapita na akampiga mfalme wa Israeli kwa kubahatisha. Hebu sema kwa kubahatisha. Sema mavazi ya chuma. Biblia inaongelea aina mbalimbali za mavazi ya chuma imetajwa. Wafalme wa Pili 22:14. Wafalme wa Pili 22:14. Basi Hilkia kuhani na Ahikamu, Akbori na Shafani na Asaya wakamwendea Hulda nabii mke mkwewe Shalum mwana wa Tikva mwana wa Harshasi, mtunza mavazi ya mfalme. Mtunza aina gani ya mavazi? Mavazi ya mfalme. Wafalme wa Pili 25:29, 25:29. Naye akambadilishia mavazi yake ya gerezani. Kumbe kuna mavazi ya gerezani, na Biblia inatambua aina ya mavazi ya gerezani. Imerudiwa kwenye Yeremia 52:33. Yeremia 52:33. Naye akabadili mavazi yake ya gerezani. Nehemia 7:72, Nehemia 7:72. Na mabaki ya watu wakatao darkoni za dhahabu 20,000 na mane za fedha 2,000 na mavazi ya makuhani 67. Aina gani ya mavazi? Mavazi ya makuhani. Leo kuna wachungaji wanavaa, wanaume, wachungaji wa kiume wanavaa kijinga. Ninavyoongea sasa hivi pengine umeshawaona. Mchungaji wa kiume anavaa suruali iliyobana. Imebana kuanzia ugoko, magoti, mapaja, kiuno, imembana mpaka makende yamekusanyana, yametuna kwa mbele. Unayaona makende ya mchungaji. Hiyo ni aibu. Wameacha makende wazi na yakemea wazi. Unavaa kuonesha uchi wako na viungo vya siri mchungaji. Unamshawishi shoga yupi akufuate akutongoze? Unavyojiachilia kuonesha maungo yako ya uzazi kwa nguo iliyobana, ili shoga yupi umvutie? Una agenda gani? Huyo fundi kitambaa kiliisha, si ungeniambia nikuongezea?
Amina.
Sema amina hapo. Bwana ameniweka nimnyoshee kanisa lake. Sema amina. Nasema sema amina. Ambaye aseme amina ina maana inamuhusu. Nasema sema amina. Nitawezaje kutulia wakati Bwana ameweka neno ndani ya moyo wangu? Siwezi. Esta 6:8. Na aletewe mavazi ya kifalme. Mavazi ya kifalme. Mithali 7:10. Na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Narudia, Biblia takatifu inasema Mithali 7:10, na tazama mwanamke akamkuta, mwanamke ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Biblia inatofautisha mavazi ya makuhani, mavazi ya kifalme, mavazi ya watoto, mavazi ya gerezani, mavazi ya kivita, lakini na mavazi ya kikahaba, na mavazi matakatifu na mavazi ya kikahaba. Biblia inazungumzia wewe askofu na mchungaji, na wewe kiongozi wa kiroho, waimbaji wako madhabahuni wanavaa kihuni huni, Wananing'iniza maungo ya miili yao ya siri wazi. Una ajenda ipi wewe ila umejificha kwa joho la kumtumikia Yesu? Una ajenda ipi mchungaji, askofu na mtumishi wa kiroho kwenye kusanyiko lako? Hawa walioshika maiki wanaimba, mbona wamevaa kama mavazi ya kikahaba, mavazi ya kuachilia viungo vya siri holela holela? Narudia, ni wakati wako wa kutubu, mchungaji na askofu, uokoke upya, ubatizwe kwa maji mengi mengi, nimesema maji mengi, ubatizwe kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, ujifunze Biblia upya na uwe mtii kabla hujalea kondoo wa Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Walionielewa waseme amen.
Amen.
Sikiliza Isaya 61:10. Isaya 61:10. Manake wachungaji wanapenda kusoma pale mstari wa kwanza tu. Roho ya Bwana hii juu yangu kwa sababu amenitia mafuta, na kupeleka mstari wa 10 mchungaji. Anasema nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu. Amenivika mavazi ya wokovu. Kuna mavazi ya wokovu na kuna mavazi ya kikahaba. Na uniangalie vizuri. Sefania 1:8. Sefania 1:8. Na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana, nitawaadhibu wakuu na wana wa wafalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Mungu ana aina yake ya mavazi kwa watu wake. Ukiacha hayo ukavaa ya uchi uchi, hayo ni mavazi ya kigeni. Usipotubu ukaacha hayo mavazi, na wachungaji msipotubu na kukemea na kuwasaidia waumini waokoke na waache mavazi ya kigeni, mavazi ya uchi, masuruali, miniskirts, mavazi yote haya ya kigeni, lengo lake ni kuacha maungio ya uzazi nje, ili kuwayumbisha vijana wetu wa kiume, ili kuwateteresha mabinti zetu na kuwateteresha wanaume waliooa. Ni mitego hiyo, mavazi ya kigeni kwa tuliookoka ni ya kigeni. Timotheo wa kwanza 2:9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, kwa mavazi ya kujisitiri. Kama una akili timamu wewe unayenisikiliza kwenye video hiyo, kama una akili sawa sawa, kujisitiri maana yake ni nini kama sio kufunika mwili wako vizuri na kwa sababu ya faida ya wengine? Kujisitiri maana yake ni kujifunika mwili wako ili usiwaweweseshe waliokuzunguka wasipate kiwewe. Kujisitiri, mavazi ya kujisitiri. Waebrania 1:12, Ebrania 1:12. Na kama mavazi, na kama mavazi, na kama mavazi utazizinga, na kama mavazi utazizinga. Hapa mtumishi wa Mungu anaongea na Mungu, anaelezea jinsi Mungu alivyo mwema na wa neema na wa haki, na kwamba Mungu kama vile mavazi, kazi ya mavazi ni kuzizinga. Wanawake ambao wanakanga, mko wapi? Kama una kanga au kitenge imekaa tu pembeni, hata nikipata viwili, naomba kama vipo vitenge au kanga mbili, naomba ulete kitenge au kanga mbili hapa, na hii mic ya wireless iwashwe. Kuna kanga yoyote au kitenge hapa? Kanga yoyote au kitenge? Zije mbili, njoo nazo, njoo nazo. Cha kwako uje nacho mwenyewe umekishikilia, simpe mtu. Njooni wote tu. Na mlio na nyinyi njooni mlio happy. Ni happy au nani? Njooni wote na mama njooni, njooni. Wapigeni wanawake waliookoka makofi haya. Haya ni mavazi ya wokovu. Punguza hii mic ya nani? Ya wireless. Haya ndio, angalia walivyovaa na mama mchungaji na hawa na nyie pia wote. Sisi mito uzima hii sio, sisi sio tunawafundisha ulimwengu. Jamani pamoja? Hii kwetu sio ugonjwa. Tunawafundisha makanisa mengine, tunawakemea. Tunakemea yeyote Popote alipo, kila mmoja akunjue, mkunjue vitenge hivi. Nataka mnizizinge. Mnizizinge mimi hapa. Nizizingeni. Si niko hapa, mnizizinge mchungaji wenu. Wapigeni makofi wanawake wa Mungu hawa. Kuzizinga. Biblia inasema kama mavazi ya kuzizinga. Kazi ya mavazi ni kuzizinga. Kuzizinga ni kuficha uchi na maungo ya mwili yasiyotakiwa kuonekana. Ndio maana chooni, choo lazima kijengewe na mlango uwekwe kumzizinga anayeenda kupata huduma ya huko. Bafu lazima lizizingwe ili anayeoga asiipe faida jamii. Hebu sema kuzizinga. Mavazi kazi yake ni kuzizinga. Chumbani unakolala, chumba kinajengwa, hata kama ni nyumba ya matope, hata kama ni nyumba ya nyasi, hata kama ni nyumba ya magunia, lakini lazima izungushiwe magunia hayo. Lengo kubwa ni kuzizinga, ili binadamu mwenye akili timamu ambaye amekaa ndani ya kile chumba cha nyasi, cha magunia au cha matofali, ukuta ule wa matofali wa manyasi umzizinge. Mavazi kazi yake ni kuzizinga. Wanadamu hawapendi tena kujizizinga kwa mavazi. Mavazi yanayozizinga wanayachukia. Wanasema usiogope, najua ulikuwa na rekodi, usiogope. Wanasema kwamba mavazi ya kuzizinga wanaanza kuyatukana. Unavaa kama kibibi kizee. Ndio maana uchumbili huolewi kwa sababu ya mavazi yako ya kibibi. Ya kibibi. Mwambie ndio, mwambie najisitiri kama bibi yangu alivyojisitiri. Nimejifunza kujisitiri toka kwa bibi yangu. Alijisitiri hivyo. Mavazi ya kujizizinga. Asanteni. Bwana wabariki wote mlionizizinga. Na Bwana yazizinge maisha yenu kwa jina la Yesu Kristo. Na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika. Lakini wewe huyu yeye yule, na miaka yako haikomi. Anamwambia Mungu miaka yako haikomi. Mungu uko kama mavazi ya kuzizinga. Yakobo 5:2, mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Mavazi unayoona sasa hivi, sketi za leo na magauni ya leo na visuruali, ni mavazi yaliyoliwa na nondo. Nondo ni aina ya kamdudu korofi. Nondo akitua kwenye begi la nguo, hutakaa uzivae hizo tena. Wanasema waasi waliomkaidi Mungu, wanaambiwa hapa kwamba mali zenu zimeoza. Maana yake ni kwamba mmejilimbikizia mali katika ukaidi na ukengeufu, mmemkengeuka Mungu. Mali zenu zimegeuka kuwa shubiri. Mali zenu zimeoza. Na hata mavazi yenu mliovaa, mmevaa mavazi yaliyoliwa na nondo. Mavazi yaliyoliwa na nondo ni mavazi yenye tobo, yamekatika, nondo ametafuna kiasi kwamba mapaja yanaweza yakaonekana, viungo vya siri vinaweza kuonekana kwa sababu nondo ametafuna. Nondo ametafuna vazi. Ndio maana unaowaona wanatembea huko nusu uchi, hayo ndio mavazi yaliyoliwa na nondo, yameliwa na parare, yameliwa na madumadu, yameliwa na tunutu, yameoza. Hayatoshi kuficha uchi, yameliwa. Ufunuo wa Yohana 16:15, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Mavazi ina double fulfillment. Mavazi ni mavazi kama mavazi kwenye mavazi juu ya mwili wa mtu, Lakini mavazi pia kibibilia ni yale matendo. Matendo maovu ni mavazi yaliyoliwa na nondo. Matendo mema ni mavazi safi ya utakatifu. Kizazi cha zinaa. Yesu akasema, jiepushe na kizazi cha zinaa. Mavazi yaliyoliwa na nondo haya yanachochea zinaa. Lengo, shida ni nini? Shida ni nini? Kwenda nusu uchi ndio kisasa? Ukisasa ndio kwenda uchi? Au ni ushetani? Kizazi hiki cha zinaa, kizazi cha uchawi, kizazi cha ushirikina. Mvaa nusu uchi leo ni hatari kuliko mchawi. Mwanamke akikuamulia, akakuamulia kabisa, akuangushe, akuandame kila siku na vijinguo vilivyoliwa na nondo, yaani bora mchawi aje akuambie, kwa sababu utampiga fire na atakimbia rudi. Bosi, sekretari wako akuamulie kabisa, bosi akuning'inizie maungo yake kwa vijinguo vilivyoliwa na nondo, bora mchawi akuloge kwa tunguli. Kizazi kikaidi kiasi kilichoshupaza shingo kumwacha Bwana kabisa. Maadili ya Mungu hawapendi, wanajivumbulia maadili yao wenyewe. Mwanaume anataka afanane na mwanamke, mwanaume anakalikiti eti na yeye nywele, mwanaume naye anajipodoa kwa vipodozi, mwanaume naye anapaka wanja, mwanaume anapaka lipstick na yeye anafuga kucha zinakuwa ndefu, anapaka rangi. Mwanaume naye anatembea anajishebedua, anarusha vidole kwa juu kwa juu kama machanuo ya mbao. Mwanaume na yeye anaongea kwa jisauti za kujirembulisha kama mwanamke. Ushetani. Mwanaume anavaa vinguo vya kubana ili naye aoneshe mwili wake, kuvutia mashoga wamfate. Mwanaume anafikia kiwango sio cha kubadilisha mavazi tu na kujibadilisha, anabadilisha uso, anafanya plastic surgery, aondolewe uso wake wa kidume, awekewe uso wa kimwanamke yenye kapua na kangozi kama na mchongoko kama mwanamke. Wanaume wamejichoka kuwa wanaume, wanataka wawe wanawake na wao wanataka operation, wafanyiwe operation, waondolewe via vya uzazi vya kiume, wawekewe via vya uzazi vya kike. Huu shetani. Ndio dunia tulionayo. Nikikwambia Yesu amekaribia kuja, unafikiri natania. Mwanaume amefika sehemu anadai haki wazi barabarani kwenye lami, James, barabarani kwenye lami wameshika mabangi, haki yetu kuolewa na sisi tuolewe. Wanaume, unguza hiyo roho kwa jina la Yesu. Fire! Wazi kabisa, wanaandamana na vyombo vya habari vinawanukuu na wanarushwa kwenye TV na kwenye mitandao. Mwanaume anadai na yeye aolewe, aingiliwe kimwili nyuma kimaumbile, kinyume ya kimaumbile, afanywe mwanamke. Dunia imeoza. Wanaume wanavaa sketi sasa hivi. Kuna wanamuziki maarufu sasa wanavaa sketi majukwani, sketi kabisa. Kwa Kiingereza wanaita kilt. Kilt. Wanavaa sketi na wanajigamba. Uingereza wanavaa tangia karne ya ngapi ya 18, 19, wanaume wanavaa sketi. Sketi kabisa. Tanzania kuna wanaume wanavaa sketi. Afrika, Ulaya ndio usiseme, wanavaa sketi wanaume. Wanawake nao bila haya. Wamechoka kuwa wanawake. Wanaona wapendezi wakibakia kama Mungu alivyowaumba. Wanaanza harakati za kutaka kuwa wanaume. Wanalazimisha haki sawa na mionekano sawa na wanaume. Maneno yao na kauli zao zinathibitisha ninachokisema. Wanadai hadharani kuwa sawa na wanaume, kitu ambacho si kweli, haiwezekani. Mwanaume aliumbwa tofauti na mwanamke. Hatuwezi kuwa sawa. Mwanaume aliumbwa mwanzo, ikapita miaka kadhaa ndiye akaumbwa mwanamke baadaye. Hatuwezi kuwa sawa. Mwanamke kimaumbile Ameumbiwa kubeba ujauzito kwenye mwili wake. Mwanaume hana hiyo, hatuwezi kuwa sawa. Mwanamke amepewa heshima na Mungu, ana hoteli ya mtoto wake kifuani mara baada ya kujifungua. Mwanaume hatuna hiyo. Mwanamke ana uwazi kwenye kiuno chake, ana uwazi tatu. Mwanaume ana uwazi mbili. Hatuwezi kuwa sawa. Uwazi wa mwanamke kwa kuhusu uzazi, viungo vya mwanamke ni vya kupokea, viungo vya mwanaume ni kutoa. Hatuwezi kuwa sawa. Viungo vya uzazi vya mwanaume vinatoa mbegu, viungo vya uzazi vya mwanamke vinapokea mbegu. Hatuwezi kuwa sawa. Lazima nifundishe ujinga watoke wanadamu. Hatuwezi kuwa sawa. Hiyo ni kumkaidi Mungu na kumtukana. Na hao wanaofanya hivyo hawajaanza leo, wao sio wa kwanza, walikuwepo walioanza tokea zamani. Sishangai. Mwili wa mwanamke hauwezi shuruba, mwili wa mwanaume unaweza mikiki na shuruba. Hatuwezi kuwa sawa. Usawa peke yake uliopo, hebu sema usawa peke yake. Usawa peke yake ulipo ni wewe, mwanamke na mwanaume wote tumeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wake, nukta. Sura ya Mungu maana yake maadili ya Mungu mwenyewe, asili ya Mungu mwenyewe na tabia ya Mungu mwenyewe. Hapo tuko sawa. Tuliumbwa tuwe na heshima wote kwa Mungu, tumwabudu wote Mungu, tusiabudu miungu mingine wote, na tuwe na tabia ya Mungu, maadili ya Mungu na nidhamu ya Mungu. The image of God, God's nature, moral and character. Maadili ya Mungu. Kila mtu mke na kila mtu mke na mume lazima tuwe na maadili ya Mungu. Tunafanana hapo. Ila kimajukumu tuko tofauti. Mwanaume ndiye anayechumbia na ndiye anayeoa mwanamke. Mwanamke anachumbiwa. Leo kuna vijike dume, vijike vinafuata na kutongoza wanaume, havina adabu. Piga moto kwa jina la Yesu. Ipo leo kuna visichana na wanawake wanawafuata wanaume na kuwataka, anamuomba mwanaume, naomba unioe. Unajua nimekupenda, siwezi kuzuia feelings zangu hata mimi na wewe. Shindwa kwa jina la Yesu. Kanisa la Kristo Yesu, wachungaji mmebadilisha kanisa la Kristo Yesu na kuwa mashirika ya kidini. Mmebadilisha wachungaji makanisa haya ya Yesu na kufanya kuwa mashirika ya kidini. Mmefanya kuwa organization, religious organizations. Makanisa ya walokole leo ni kama NGO na mchungaji kama CEO, the Chief Executive Officer. Mchungaji yuko busy kuhesabu mafungu ya 10 na mapato ya kila ibada, ajue imeingia ngapi. Muda wake mwingi ni kutafuta hela, kutafuta umaarufu, mafanikio. Safari zake nyingi sio kwenda kuhubiri watu waokoke, ni kwenda kutafuta cheo, ni kutafuta mali. Mmegeuza wachungaji makanisa ya Yesu na kuwa mashirika ya kidini, NGOs, na wachungaji mmekuwa ma CEO makanisani, kuhesabu pesa na sadaka, wakati kondoo wa Bwana hawapati malisho, hawapati mafundisho hai sahihi ya Biblia, wanaangamia hawa. Lazima mtubu, mrejee Bwana kabla Bwana hajawapiga na kuwatoesha nyinyi na vizazi vyenu. Na Biblia inasema hukumu ya Bwana inaanzia nyumbani mwake. Mungu akianza kuhukumu, hukumu inaanzia nyumbani mwake, kanisani, kwa wanaojiita wameokoka. Fanya hima ukatubu, ugeuke, uache njia mbaya. Narudi kwenye historia sasa. Historia. Niliwaambia shida hii imeanza kwa sababu ya wanawake ambao shetani aliwaingia mioyoni mwao, wakaamua kutumika na shetani na wakampa shetani nafasi watumike. Wanabadilisha kweli ya Mungu kuwa uongo, halafu uongo wa shetani wanapromote kuwa kweli. Karne ya 19 kukawa na vuguvugu, nimewaambia vuguvugu la harakati za wanawake kudai haki sawa na wanaume kimuonekano, kimajukumu na kila kitu.
Ni feminism movement. Na hii ilikuwa mbaya. Mwaka 1851 mwanamke mmoja akiwa amesaidiwa na kuhamasishwa na baba yake, mwanamke Mmarekani, mwanaharakati Elizabeth Smith Miller. Huyu ndiye aliyebuni vazi lisilo la jinsia yoyote, unsexed garment. Akabuni vazi lisilo na jinsia yoyote, vazi lisilotambulisha mume mwanaume au mwanamke, bali lina jinsia zote mbili vazi, yaani kama hermaphrodite, kwamba vazi hilo hilo la kike na hilo hilo la kiume kwa wakati mmoja. Mwanaharakati mwovu huyu Elizabeth Smith Miller mwaka 1851 akabuni hilo vazi na baba yake akamunga mkono. Akatokea mwanaharakati mwingine aliyeitwa Amelia Bloomer. Amelia Bloomer ni mwanamke aliyeanzisha gazeti au jarida la wanawake Marekani. Jarida la kwanza, gazeti la kwanza la wanawake, ndio la kwanza la mambo ya kike tu Marekani. The very first ladies journal in the US. Amelia Bloomer akaanza kupiga picha wanawake wanaovaa yale mavazi ambayo yana jinsia zote mbili, yani sketi na suruali kwa pamoja. Akaanza kupigia debe. Vyombo vya habari vina nguvu ya ajabu sana. Wanahabari wana nguvu, usiombe. Wanahabari wakiamua nchi iwe na amani, itakuwa na amani. Wanahabari wakiamua machafuko yatokee kwa sababu ya habari wanazoziachilia, itachafuka. Wanahabari kama wanahabari wameokoka, maana yake basi nchi itakula muziki wa wokovu na wa maadili. Mwanahabari akiwa amebunguliwa ni lihuni huni, lijike au dume huni, limekaa ni lihuni lisherati, litaachilia nyimbo za usherati, mtakoma wananchi. Mtalishwa manyimbo ya uzinzi na uzinifu, kuchochea ngono, sio ngono, kuchochea umalaya na uzinzi. Kwa sababu aliyekaa nyuma ya mic studio ni muhuni, anaachilia manyimbo sawa sawa na alivyo. Huyu Amelia Bloomer akapropagate, akapromote, akaaccelerate vibaya sana vazi hilo lisilo na utambulisho wa jinsia yoyote. Ukiliangalia ni sketi hapo hapo mwanamke na suruali hapo hapo mwanaume, unachanganyikiwa. Huyu anayekuja ni mwanaume, ni mwanamke? Anakuja na suruali na sketi juu yake kama jini, pepo mchafu. Hilo jarida na gazeti la huyo Amelia Bloomer aliliita The Lily. Lilikwenda kwa jina The Lily. The Lily, kama Lilian, The Lily, kwa maana yale maua ya kondeni hayo. Ilipofika mwaka 1897 akatokea mwanamke mwingine aliyefanya kazi hospitali, alisomea medicine, alikuwa anafanya kazi ya kutibu wanadamu Marekani pale Washington DC. Aliitwa Mary E. Walker. Mary E. Walker akachukua zile harakati na akazipigia debe sana. Yeye akawa ni mwanamke wa kwanza aliyerekodiwa. Narudia, akawa ndiye mwanamke wa kwanza aliyerekodiwa aliyetembea akiwa amevaa mavazi ya mwanaume kuanzia juu mpaka chini, mavazi ya mwanaume full, na akatembea barabarani akaleta mchanganyiko na kukanganyikiwa Washington DC. Ikawa ni gumzo. Mary E. Walker, huyu ni mwanamke aliyekuwa mwanaharakati Wa kuhimiza sana kukataa ukike na anataka ukiume, mabavu mabavu, ukorofi ukorofi, mavazi mavazi, mbishi mbishi, haeleweki. Wanaume walimkimbia, na kwa sababu hiyo Mary E. Walker hakuolewa. She never got married. Lakini sio hivyo tu, Mary E. Walker akaanzisha koloni, akaanzisha koloni la wanawake. She established the women's colony, koloni la wanawake, na akaliita kwa jina la Hawa pasipo Adamu. Hawa bila Adamu. Huu ni ukaidi, kumkaidi Mungu wazi wazi. Mungu amemuumba Adam na Hawa, akawaweka pamoja, akawafanya kuwa mke na mume. Mary E. Walker unaanzisha koloni la wanawake na unaliita Adamless Eve. Adamless Eve, Hawa bila Adamu. Pata picha ya genge la majike yaliyokataa kuolewa. Majana jike yamekaa, pata picha, yamerundikana, yamemwasi Mungu, yamekaa pembeni peke yao. Haruhusiwi mwanamke miongoni mwao. Hata wangepata ujauzito na wakapima wakajua ni ujauzito wa mwanaume, wanaaboti ili wazae jike. Huyu muhuni, mwasi anayemwasi Mungu, akaanzisha koloni la wanawake akaliita Hawa bila Adamu. Maana yake wanajitosheleza wao wenyewe, hata yale mahitaji ya kati ya mume na mke wanakataa mwanaume, wanajitosheleza yale mahitaji mwanamke kwa mwanamke. Ndio ikazaliwa sasa wasagaji. Hiyo ndio matokeo ya wasagaji kuzaliwa, kwamba ni genge la wanawake waasi waliomwasi Mungu ambao wanakaa ni Adamless Eve, ni Hawa bila Adamu, ila wanajitatulia matatizo yote, hata matatizo ambayo mwanamume ndiye angetakiwa yatatue kwa mwanamke. Piga fire! Ndio hiki unakiona, unashangaa, unapata kichwa kinakuzunguka kiwewe kwamba dunia inaenda wapi? Wanawake kwa mwanamke wanaoana, ndoa ya mwanamke kwanza sio ndoa, huo ni uhuni. Ni uhuni kati ya mwanamke na mwanamke. Haipaswi kuitwa ndoa ya jinsia moja, ni kosa. Ndoa ili itwe ndoa lazima kuwe na mwanamke na mwanaume pekee, wakaungwa pamoja na wakaheshimiana. Mwanaume na mwanaume sio ndoa, ni uhuni na ushoga. Na watu kama hao, ziwa la moto wasipotubu, nasema wasipotubu, ziwa la moto ni halali yao. Tena Mungu awatupie katikati.
Amina.
Mungu wasipotubu, na muomba Baba, akikataa mtu kutubu, aache hiyo dhambi chafu, Mungu amtupie katikati ya ziwa la moto, asipepesuke akaponyoka. Sema amina.
Amen.
Anachokichukia Mungu Baba yangu nachukia na mimi. Nasoma, imeandikwa hapa. Korinto wa kwanza, twende hapo. Anachokichukia Baba yangu wa mbinguni na yeye ndiye aliyenituma na mimi nakichukia. Shoga ujipange, msagaji ujipange, utubu dhambi zako, njoo kwa Yesu, ilo pepo likutoke. Ukikataa ziwa la moto la kwako, sipepesi maneno. Nasoma nini? Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari ule wa 9. Au hamjui, mnajifanya hamjui, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala wafiraji, wala wafiraji hawataurithi ufalme wa mbinguni, wala walawiti, wala walawiti, wala walawiti hawataurithi ufalme wa mbinguni, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi, Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa. Sema asante Yesu. Lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Sema amina. Tulioshwa. Anayekataa kuoshwa, ziwa la moto, jipange la kwako. Dhumuni kuu la wanaharakati hawa wa wanawake wajinga wanaompinga Mungu ilikuwa ni nini? Wanataka kuwa vidume na vyenyewe. Akivaa suruali akitembea na kenyewe kadume, hata haifanani, inatisha, hata chafu, ni kinyaa, ni kinyaa, ni laana, ni haya, aibu kwenu, haiwafai, ni ushetani. Mnajizolea laana zenu wenyewe kwa kukaidi alichokisema Mungu kwa habari ya mavazi ya kujisitiri. Lengo lao kubwa, hasa huyu Amelia Bloomer. Amelia Bloomer huyu mwenye gazeti lake la wanawake, kwenye ile kikundi chao na ile koloni la wanawake, koloni la wanawake waasi hao, kubwa kabisa ilikuwa mjadala mzima ulikuwa umezunguka Wakorintho wa kwanza 11:3. Ndio shida ilikuwa hapo. Rekodi kihistoria zinaonesha hivyo. Wakorintho wa kwanza 11:3. Mungu ananena kwa kutumia kinywa cha mtume Paulo, anasema lakini nawataka mjue. Hebu sema lakini nawataka mjue. Hebu tujikumbushe Kiswahili. Anayesema nakutaka ujue, na hiyo kauli inamaanisha nini? Maagizo. Na maagizo hayajadiliwi, si ndio? Agizo halijadiliwi. This was never an opinion. No. Hii haikuwa wazo. This was never an idea. Haikuwa wazo. Hii haikuwa wazo, haikuwa wazo. Wala sio ushauri. Haushauriwi mtu, unaagizwa. Na wataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Wanawake wakasema hapana, tunafanywa kuwa watumwa. Hii pia ni utumwa, ni slavery. Wakaanza harakati za ukombozi, kujikomboa kutoka kwenye utumwa. Nao wanataka wawe kichwa cha mwanaume. Mungu anasema kwenye Biblia, Mungu ni kichwa cha Kristo, Kristo ni kichwa cha mwanaume, mwanaume kichwa cha mwanamke. The divine creator God, that's how he created mankind. The main goal of these foolish women, the ungodly ones, their main goal was to reject the God's divine order of authority for the entire universe. Walikataa na kupinga mpangilio wa Mungu wa mamlaka aliyouweka ili dunia ikae kwa amani. Mungu ndiye kichwa cha Kristo, Kristo ndiye kichwa cha mwanaume, mwanaume ndiye kichwa cha mwanamke. Wakasema no. And tena hawakuishia hapo. Hawakuishia hapo. Amelia Bloomer pamoja na mwanamke mwingine mwanaharakati wa mwanzoni kabisa aliyeitwa Gerrit Smith walisema Kauli inayofanana moja, kwamba Mtume Paulo ni mchafuzi, amechafua roho ya Biblia kwa kuandika aliyoandika kwamba Mungu ni kichwa cha Yesu, Yesu kichwa cha mwanaume, mwanaume kichwa cha mwanamke. Wakasema no, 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 the Apostle Paul is evil, he distorts and he is a distortion of the true spirit of the Bible. Wakasema Mtume Paulo amechafua roho ya kweli ya Biblia kwa kusema mwanamume ni kichwa cha mwanamke. Wakaanzisha harakati za mapambano na kudai haki wawe sawa na wanaume kimavazi, kimwenendo, kimajukumu. Na ndiyo maana kuna genge la wanawake sasa hawataki kuolewa. Kuna genge la wanawake duniani hawataki kuolewa, na wanasema wazi, bora nipigwe mimba pembeni, nizae nipate mtoto wangu namlea, sitaki mwanaume. Mmesikia mjasikia hicho kitu? Kiko kimeenea. Ndio hiki mwanangu ujue. Baba yako lazima nikujaze maarifa. Ukiyaona unaoyaona ujue kwa nini yametokea. Binti mmoja anasoma hapo UDSM, amegraduate mwaka juzi, mwaka 2015, kagraduate hapo procurement and supply degree yake. Anaongea kanaongoza harakati kama mwanamke kasichana kale kanaongoza harakati kwa wanawake ndani ya fellowship na kanisani kukataa kuolewa, kwamba bora upate mimba nje uzae mtoto wako mmoja tu alafu umlee, usikubali kuolewa, ni manyanyaso. Kwamba kuolewa ni utumwa. God have mercy. Alama kuu ya wanaharakati wa tabia hii ni mwanamke aliyevaa suruali, ama anajua au hajui. Ndio alama ya wanaharakati hawa ambao wamekataa mamlaka ya Mungu ya aliyoweka utaratibu wa mamlaka ya Mungu duniani ili tukae kwa amani.